Naam, hakika mtazamaji wa Kings Media, karibu ni siku nyingine na ni wakati mwingine ambao tunakutana hapa mwanamichezo kwenda kuyaangalia yale ya kimichezo yaliyotokea hasa hapa barani Tanzania. Na hapa nipo na mtaalamu wa soka Cisco, na kubwa zaidi ambayo limetuweka hapa ni kwenda kugusia zaidi mchezaji ambaye ametua leo nyamani pale, mchezaji ambaye ametokea Guinea, si mwingine ni Naby Camara mwenye umri wa miaka 23. Waswahili wanakwambia baada ya kutoka Moussa Balla Conte ambaye yupo kwa wapinzani Young Africans, leo Naby Camara mwenye umri wa miaka 23 tunamuona akitambulishwa Simba Sport Club. Nipo na mtaalamu wa soka Cisco, ataenda kutuambia je, Naby Camara ataenda kuwasaidia wapi Simba? Pengine ni mchezaji ambaye ametajwa zaidi kuweza kucheza namba nyingi dimbani, hasa akicheza namba 7, akicheza mlinzi wa kushoto, akicheza namba 6. Na Cisco leo ataenda kutuelezea ataenda kuwasaidia wapi Simba hii ya kocha Fadlu ambayo tumeona baadhi ya wachezaji wengi key player akiwepo Mohamed Hussein Tshabalala waking'atuka kunako kikosi hicho. Mtaalamu wa soka, bwana, mambo vipi?
Naam. Bana, mimi namshukuru Mungu silalamiki bro.
Ulalamiki kivipi tena?
Uzima upo.
Watu wanaendelea kushusha vyuma huko.
Bwana, vyuma vinaonekana.
Vyuma vinaonekana.
Yes, kabisa, vyuma vinaonekana.
Umemwona Naby Camara?
Yeah. Bonge moja la sajili bro.
Bonge moja la mchezaji.
Kabisa kabisa.
Wanamfananisha nani vile?
Ushawahi kutazama mpira wa Ulaya?
Yes.
Manchester United unaifahamu vizuri.
Si ndo mambo yangu hayo?
Kuna mtu anaitwa John O'Shea, unamfahamu?
Oshia. Enzi hizo.
Zizo. Wala sasa huyu Naby Camara, kwa wale ambao wanafuatilia mpira sana sana wa Ulaya, basi unamfananisha na huyo mtu kwa maana ya John O'Shea, yani ni kilaka kweli kweli.
Ndio. Mpira. Oshia. Ndio, kiraka kweli kweli.
Lakini tusiwapeleke sana Ulaya, tukiwaleta kwenye ardhi ya Tanzania, kwa wale ambao wanatazama pia na kufuatilia mpira hapa nyumbani, kuna kipindi Young Africans walikuwa na mtu mmoja hivi anaitwa Mbuyu Twite, unanielewa vizuri eh?
Ndio. Huyu Twite. Yule jamaa alikuwa na balaa. Yule alikuwa anarusha mipira mirefu, Mbuyu Twite.
Yes, lakini pia alikuwa na mudu kucheza nafasi tofauti tofauti, ndio huyu jamaa bana.
Ndio.
Kwa faida chache sana kwa niaba ya watazamaji wako wa Kings Media ni kwamba huyu jamaa anaweza kumudu kucheza nafasi nyingi sana.
Naam. Ndio. Nyingi.
Unanipata vizuri eh? Anaweza kucheza kama winga ya kulia kwa maana ya namba 7, anaweza kucheza winga ya kushoto kwa maana ya namba 11, anaweza kucheza kiungo wa juu kwa maana ya namba 8.
Nakupata vizuri. Ndio. 7 kwa maana namba 11. Ndio.
Lakini pia Naby Camara anaweza kucheza kiungo wa chini kwa maana ya namba ngapi? Namba 6.
Namba 6.
Lakini pia anaweza kucheza beki wa kati, bila kusahau anaweza pia kucheza beki wa pembeni wa kushoto.
Ndio. Beki wa kushoto. Ndio.
Unanipata vizuri?
Naam.
Mimi binafsi kwenye hii sajili nikwambie tu ya kwamba naona ndizo sajili ambazo Simba walikuwa wanazimisi, na huenda kuna baadhi ya sajili zimefanywa na timu kadha wa kadha ambazo Simba zimewaumiza, na sasa nao ndo wameamua kufanya sajili bora.
Ndio. Naam. Ndio.
Brother, nisikilize nachokwambia. Hii ni miongoni mwa sajili bora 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 mno.
Nakusikiliza vizuri, nakupata. Kwa maana hiyo Simba amelamba dume.
Ni mchezaji kabisa, sababu mbali na kucheza nafasi nyingi, lakini pia yuko na uwezo mkubwa.
Ndio. Ndio.
Achana na kile ambacho amekizungumza awali ya kwamba huyu alikuwa anacheza timu moja na mchezaji ambaye amesajiliwa kwa maana kwenye klabu ya Yanga, kwa maana ya Musa Balla Conte, na nafasi yake ilikuwa inaonekana zaidi baada ya Moussa Balla Conte kuachana na klabu hiyo ya Sfaxien, unaelewa vizuri kuja Young Africans.
Naam, naam. Faxen. Musa Bala Conte. Ndio. Naam. Sien. Naam, nakutoa. Ndio.
Yeye ndio alikuwa anapata nafasi mara kwa mara, lakini haimaanishi kwamba huenda au yeye ndo akawa mchezaji nini, mchezaji mbaya.
Naam. Ndio.
Hapana, ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana, na nikwambie tu kitu kimoja, huyu ni mali kweli kweli, na Simba hapa wameipata mali.
Ndio. Naam.
Anaweza kucheza nafasi nyingi akiwa uwanjani, lakini si hivyo tu, ni miongoni mwa wachezaji ambao wamebarikiwa kipaji kikubwa sana.
Ndio. Ndio.
Yes.
Ndio. Lakini mpaka sasa pengo la Zimbwe Junior pale Simba Sport Club ni pengo ambalo watu wengi wamekuwa wakilizungumza.
Yeah.
Unaona pengine Naby Camara akienda kufiti namba ya Zimbwe Junior pale kwenye kikosi cha Simba, ukiachana na namba nyingine ambazo tumeweza kuzitaja kama ambazo amekuwa akizicheza namba 7, namba 11, namba 6, lakini beki wa kati.
Yeah. Yes. Yeah.
Namba 3 ndo beki ambaye Simba wamekuwa wakiwazia.
Okay.
Pengine Naby Camara anaweza akawa ni jibu la Mohamed Tshabalala Hussein.
Anacheza namba 3 na hata kwenye timu ya taifa ya Guinea.
Ndio.
Huyu ni Mgine, utaifa wake ni wapi?
Ndio. Naam.
Ni Guinea.
Gine, ndio.
Umri wake miaka 23.
Ndio.
Usijisaulishe kwamba ni kijana mdogo pia.
Kinda, kinda, kinda.
Unanipata vizuri? Kwa hiyo energy pia iko ya kutosha.
Naam.
Anacheza namba 3 hata Guinea kwenye timu ya taifa, kama kumbukumbu zangu ziko sawa, anacheza pia mbavu ya kushoto.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hapa wamepata pia backup nzuri ya Mohamed Hussein Tshabalala, lakini pia anacheza namba 8, anacheza namba 6.
Naam. Ndio.
Pia Simba ikumbukwe wametoka kumpoteza Fabrice Luamba Ngoma, kiungo wa boli namba 6 ya mpira, unanipata vizuri eh?
Mtaalamu. Ndio. Mtaalamu kweli kweli. Nakupata vizuri mtaalamu.
Pia anacheza hizo nafasi. Kwa hiyo hapa unaweza kusema kama Simba wamerusha jiwe moja likaenda kupiga ndege hawa wawili.
Ndio. Naam. Wawili.
Anaweza kuchukua nafasi ya Mohamed Hussein Tshabalala akacheza vizuri, lakini anaweza pia kuchukua nafasi ya mchezaji ambaye ameondoka kwa maana ya kiungo Ngoma, na akacheza pia vizuri.
Ndio. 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 Ngoma.
Ni mchezaji mzuri sana na Simba amepata mchezaji, lakini pia anamudu nafasi nyingi sana ndani ya uwanja.
Ndio. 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 Kwa jinsi ambavyo umemtazama mtaalamu Naby Camara, kinda kweli kweli, mwenye umri wa miaka 23, unaona akienda kufiti pengine namba gani kwenye hizo ambazo tumezitaja, yaani namba gani ambayo atakuwa bora zaidi Naby Camara?
Yes. Yes. Yeah. 23. Okay. Okay.
Ndio.
Inategemea na mwalimu, lakini binafsi namuona mzuri sana akicheza kiungo.
Naam. Ndio.
Kama ana mzuri sana kama anacheza namba 6.
Kwa maana ya kwenda kurithi ile nafasi ya Fabrice Luamba Ngoma.
Lakini yes. Yeah, lakini pia si mbaya sana kama anacheza pia beki wa kushoto.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo option sasa mwalimu Fadlu kulingana na wachezaji ambao wamewasajili ni wachezaji wa aina gani, na namba hii pia sasa ambayo imeongeza nguvu, mwalimu ndo anajua zaidi.
Ndio. Ndio.
Lakini kokote anapopangwa mimi naona anacheza vizuri sana, lakini kwenye maeneo hayo mawili ambayo nimeyataja kwa maana ya beki wa kushoto, lakini pia kwa maana ya kiungo, ni miongoni mwa wachezaji ambaye anaweza kucheza vizuri sana.
Ndio.
Tafsiri sahihi ni kwamba mchezaji ambaye anamudu sana eneo la kujilinda zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo kama atapata nafasi hiyo ya kucheza kwenye eneo la kujilinda, atamuonyesha Mwalimu Fadlu na atawafurahisha wana Simba, na mwisho wa siku atatimiza ndoto za klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio. Ndio. Mpaka sasa mtaalam Sisco, kwa jinsi ambavyo umekitazama kikosi cha Simba Sport Club chini ya kocha Fadlu pamoja na Boss Mo, kwa jinsi ulivyowaona sajili walizofanya, pengine unaona bado kuna haja ya kuongeza wachezaji wengine tofauti na hawa ambao wamewasajili kwenye msimu huu?
Yes. Ndio, ndio. Yes. Yeah. Simba wamefanya sajili nyingi na hawakufanya sajili mbaya, wamefanya sajili nzuri, lakini unategemea sasa, unajua hata wewe unapopigana unaweza kuwa unajua ngumi, lakini shida utakuwa unapigana na nani, ndio changamoto.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa maana ya kwamba watu ambao wanashindanishwa naye kwenye ligi ya mabingwa wamesajili vizuri zaidi, lakini hata kwenye ligi ukitazama timu ambazo wanashindanisha naye, ukimwondoa Young Africans, ukimwondoa Azam FC, Simba atabaki pia amesajili vizuri zaidi.
Naam. Ndio. Ndio. Naam. Azam FC. Vizuri.
Unanipata vizuri?
Ndio.
Lakini kuna level pia usajili Simba ilikuwa anaikosa.
Naam.
Hii si unafiki, hata baadhi ya mashabiki na wanachama wa ndani wa Simba wanakuambia wenyewe kwamba sajili tulizofanya tutasubiri kwenye level kufika.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kama vile imeenda kuingia sasa kwa viongozi na bosi wa klabu, wakaona kuna haja ya kuongeza nguvu zaidi, na ndio maana sasa timu iko kwenye pre-season, unaona maingizo mapya yanaingia.
Ndio. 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 Yanakuja.
Ni kwa sababu hata pre-season wakaona kabisa hapana, baadhi ya maeneo hayako nini, hayako sawa.
Ndio. Hayako sawa.
Hizi sajili hata awali nimekwambia ndio zilikuwa zinatakiwa zifanyike before, umeelewa vizuri, lakini zinafanyika after.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini hawajachelewa bado, sababu dirisha liko mpaka mwezi wa 9 tunaenda nalo, sio?
Ndio.
Kwa hiyo ni nafasi pia ya kuongeza nguvu, lakini kwa usajili ambao umefanya na maingizo haya ambayo yanaingia, kama kuna baadhi tu ya maeneo ninayoona mimi wakiongezea nguvu zaidi, Simba inarejea kwenye ubora wake, niamini mimi, na Simba itakuwa timu tishio pia, itarejesha ile makali yake, kwa sababu si rahisi, nisikilize, si rahisi Simba kuchukua ubingwa mwakani, unanielewa vizuri?
Ndio. Kwa maana ndio. Naam. Ndio. Naam, nakupata.
Inaweza ikachukua hata miaka miwili, lakini ni rahisi kuonyesha kitu kikubwa, unanipata vizuri, kwenye msimu unaokuja kulingana na wachezaji ambao wanawasajili na watakaoendelea kuwasajili.
Au mitatu. Ambacho anacho. Ndio.
Yes.
Kwa maana hiyo bado haumpi Simba Sport Club nafasi ya kubeba ubingwa kwa namna walivyofanya sajili. Maana watu wanasema kwamba Simba walikuwa wamekuja na project ya vijana ambao tuliona msimu uliopita kuna vijana wengi ambao walikuwa wamejaa, lakini at the end of the day tumeona wamerudi kwenye nyakati zile zile za kuweza kuchanganya na malegend.
Yes. Yeah. Yeah. Okay. Yeah.
Pengine mashabiki wamekuwa wakijiuliza maswali, kuna nini huko tena mtaalamu?
Project ya vijana Simba ilikufa.
Ndio.
Na ndio maana haikuleta matunda kwa maana ya ubingwa.
Naam. Ndio.
Ndio maana umeona sasa hivi wameleta project ambayo inaweza kuwa pamba matokeo muda mfupi. Nimesema si rahisi, kwamba si rahisi kuchukua ubingwa, lakini inawezekana, ila si rahisi.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo ni 50-50, 50 kwa 50, unaweza ukachukua ama usichukue. Na ukiona usajili ambao umefanya, wameleta pia wachezaji ambao wenye experience kubwa kwa lengo la kufanikiwa zaidi na lengo la kuchukua ubingwa.
Ndio.
Kwa hiyo inaweza ikawezekana, lakini si rahisi kwa sababu ikumbuke kikosi ni cha muda mfupi, japokuwa mwalimu uko nao pre-season, lakini kuna watu ambao washa cement tayari ubora wao kwenye ligi, kwa maana Young Africans ni ngumu kubiti nao kwa sababu na wao pia hawajakaa kidembe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Timu yao ni bora, lakini wameongeza wachezaji bora zaidi.
Ndio.
Unanipata vizuri?
Nakupata vizuri.
Wakati wao wanatengeneza timu bora, wenzio wanaongezea ubora kwenye ile timu ambayo wako nayo.
Wewe kwa maana hiyo wewe unajenga, mwenzako anaboresha, si ndio?
Yes.
Bwana, sisi kwa tunashukuru sana.
Na mimi nakushukuru sana.
Naam, hakika kabisa mtazamaji wa Kings Media, natumaini umeenjoy kweli kweli uchambuzi wa kina ambao nimekuletea pamoja na mtaalamu wa soka, si mwingine ni Cisco, kuhusiana na mchezaji mpya aliyeingia leo katika kikosi cha Simba, na mchezaji huyo akiwa ni kiraka kweli kweli, si mwingine ni Naby Camara, raia wa Guinea ambaye ana umri wa miaka 23. Sisi pamoja na wewe mtazamaji wa Kings Media tunasubiri majibu ya mchezaji huyo, nini ambacho ataenda kukionesha kwenye kikosi cha Simba Sport Club. Muda utaongea. Endelea kusubscribe Kings Media pamoja na kuifuatilia katika mitandao mbalimbali ikiwepo YouTube, Instagram pamoja na mitandao mingine. Mimi naitwa Michael Alois, nilikuwa naye mtaalam Cisco. Endelea kuifuatilia Kings Media na siku nyingine tutaonana.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.